Itakumbuka hapo awali tulikuwa na kampeni yetu ya kuwasaidia walimu kusafiri bure. Jambo hili ambalo tulianza na wamiliki wa vyombo vya usafiri kwa maana daladala, nao walitikia kwa mwitikio mkubwa, na hatimaye walimu wakaanza kutumia usafiri huo, na mpaka sasa wanaendelea kuutumia usafiri huo kwa sababu kimsingi ni usafiri unaopunguza machungu na kumfanya mwalimu angalau kuona jamii inavyomthamini katika kazi yake ya walimu anayoitoa. Lakini kutokana na mahitaji kuwa ni makubwa, na tumefungua pia ukurasa mpya, ndugu zetu Wizara ya Uchukuzi, Mawasiliano imefanya kazi kubwa sana ya kuanza usafiri mwingine wa njia ya treni kutoka stesheni kwenda Pugu, na tumepata mkurugenzi ambaye ni mpya pale, tunaona moto unavyokwenda kwa spidi kubwa. Lakini pia tunakumbuka kwamba hapo nyuma tulikuwa na treni iliyojulikana kwa jina la Mwakyembe kutoka stesheni pia kwenda Ubungo Maziwa. Kwa hiyo hizi njia mbili ni njia ambazo kimsingi zinasaidia sana wananchi kupata usafiri hasa majira ya asubuhi na majira ya jioni, wakati wa kuingia mjini na wakati wa kutoka. Na kwa sababu hiyo tukaona sisi kama serikali ya mkoa hatuna sababu ya kuchelewa kupeleka ombi letu kwa mkurugenzi mkuu au mkurugenzi mtendaji anaohusika na usimamizi mzima wa usafirishaji kwa njia ya treni. Tulipeleka ombi letu na tunaomba tuwatangazie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan walimu, ya kwamba ombi letu limepokelewa na sasa walimu watasafiri bure kuanzia leo. Mwalimu uliye na kitambulisho chako, kile tulichokisema kipindi kile ya kwamba kila mwalimu awe na kitambulisho chake ambacho anakipata kutoka kwa mkuu wake wa shule, anaweza kwenda kutumia usafiri huu wa treni. Lengo la serikali ya mkoa ni kuhakikisha tunaunganisha huduma zote za usafiri zimsaidie mwalimu na baadhi ya wadau wengine, lakini tuliona tuanze na walimu kama ambao tulianza pale mwanzoni. Kwa hiyo sasa mwalimu atakuwa na nafasi ya kuchagua aweza kupanda treni au kupanda daladala, kwa sababu daladala huduma iko pale pale ya usafiri bure kwa walimu asubuhi na jioni. Lakini sambamba na hilo, nishapeleka ombi langu kwa waziri mkuu juu ya magari ya mwendokasi. Waziri mkuu alipokea lile ombi na wanalifanyia kazi, na lengo kubwa ilikuwa ni kusubiri matumizi ya kadi, kwamba atakapokamilika matumizi ya kadi ya kwamba wananchi sasa wakaanza kutumia kadi kwenye magari ya mwendokasi, basi wataona namna gani ya kutumia pia fursa hiyo kuwasaidia walimu.